Kwanza Mungu alipombariki alimwambia ukatawale, alimwambia ukamiliki, alimwambia ukatawale kila kitu.
The first Adam, when God blessed him, he told him, go and rule. He told, go and govern. He told, go and rule everything.
Na Biblia inasema akamweka bustanini ili ale matunda, aanze kula matunda, sio aanze kulima shamba.
And the Bible says, he placed him in the garden for him to eat fruit, for him to start to eat the fruit, not to start to farm the farmer.
Adamu alipokuwa bustanini, baadaye akakosea akiwa na Eva, akakosea.
When Adam was in the garden, later on he did something wrong while he was with Eve, and he did a mistake.
Na alipokosea Mungu akamlaani.
And when he did something wrong, God cursed him.
Kumuingiza bustanini alimbariki, kumtoa bustanini alimlaani.
To take him to the garden, he blessed him. To take him out of the garden, he cursed him.
Na Adamu kupitia yeye dunia yote ikaingia kwenye laana.
And Adam, through him, the whole world was ended up in the curse.
Kila anayezaliwa hata kama hajatenda dhambi alihesabika ametenda dhambi.
Whoever was born, even if he did not do anything, he was counted as sin.
Hata katoto kakizaliwa kanazaliwa bila utukufu, kanazaliwa ni katoto, lakini kanahesabiwa kamezaliwa dhambini.
Even an infant when he's born, is born without glory, is born a child, but that child is counted as a sinner.
Biblia inasema kila aliyezaliwa, na hata kama hujatenda dhambi, ulihesabika uko dhambini kwa sababu ya dhambi ya Adamu.
The Bible says, everybody who is born, even if you did not do anything wrong, you were counted as sinner because of the sin of Adam.
Na kupitia Adamu, hata ukizaliwa usitende dhambi hata moja, bado unatembea hukumuni, bado unatembea dhambini.
And through Adam, even when you are born, for you not to sin any sin, still you are walking in the condemnation. Still you'll be walking in the sin.
Ilibidi Mungu wa mbinguni alipoona watu wanateseka na mateso walionayo, aliyesababisha ni Adamu.
And for God of heaven, when he saw people were afflicted, and the affliction that they had, the one who caused it was Adam.
Na Adamu alidanganywa na Shetani, na Shetani alimdanganya Adamu ili achukue vazi la Adamu, kwa sababu Adamu alikuwa na vazi la utukufu, na lile vazi la utukufu ndio vazi lililobeba mamlaka.
And Adam was lied by the devil. And the devil lied to Adam for him to take the garment of Adam. Because Adam had the glory clothes, and that dress of glory was the dress that carried authority.
Akiwaita wanyama, wanyama wanasema tuko hapa.
When he called the animal, animal says, we are here.
Akiita fedha, fedha zinasema tuko hapa.
When he called money, money says, we are here.
Dunia na mali zake zinainama kwa Adamu.
The world and his treasures bow before Adam.
Lakini alipokosea, Shetani akaondoka na vazi.
And when he did something wrong, the devil took the garment of Adam.
Na ndio maana Shetani alikuwa na ujanja na kiburi hata cha kumwendea Yesu, kwamba ukiinama leo ukanisujudia nitakupa vitu vyote hivi, maana nimekabidhiwa.
And that's why devil, he was clever and arrogant to go to Jesus. That if you bow today and worship me, I will give you all things. Because I was given.
Amekabidhiwa na nani?
It was handed to him who?
Nani amempa Shetani?
Who gave it to the devil?
Nani alimpa Shetani utajiri?
Who gave the devil riches?
Nani alimpa Shetani mali?
Who gave the devil things?
Baba yetu Adamu alipomsikiliza Shetani, Shetani ni mwizi, Shetani ni mwongo, Shetani ni mharibifu, Shetani ni muuaji.
Our father Adam, when he hate the devil, devil is the thief, the devil is the liar, the devil is the destructor, the devil is the killer.
Shetani alipomdanganya Adamu, Adamu alipokula tunda, Shetani akamwibia vazi.
When the devil lied to Adam, when Adam ate the fruit, devil steal his garment.
Shetani akanyang'anya kitu sahihi.
And devil
Shetani akachukua nguvu na mamlaka ya Adamu.
took the authority of power of Adam.
Adamu alipokula tunda akashangaa yuko uchi.
And when Adam ate the fruit, he was surprised that he was naked.
Nini kimeondoka?
What was left him?
Sio nguo kama hii, sio nguo kama hii, ni vazi la utukufu.
It was not a dress like this one. It was not a dress like this one. It was a dress of glory.
Bible inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, tunaokolewa kwa neema.
The Bible says, all of us who have sinned, we have shortened, we of God. We are accepted the grace for God to restore back the glory, for the devil to be taken away that glory, and the devil to be taken away the power.
Ilibidi Mungu ili aturudishie utukufu, ili shetani anyang'anywe utukufu, shetani anyang'anywe ile nguvu. Ilibidi Yesu aje sio kama Bwana, aje kama Adamu wa pili.
And Jesus came as the Lord, and he came as the second Adam.
Adamu wa kwanza alituangusha, Adamu wa kwanza alitufukia, Adamu wa kwanza alituondosha chini.
The first Adam fell us. The first Adam buried us. The first Adam knocked us down.
Adamu wa pili kutoka juu akatutoa mavumbini na kutuinua juu.
And the second Adam from above took us out of the dust and he
Amen.
Arise!
Inuka.
3:23.
Soma.
Romans 3, verse 23.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake.
Ndio. Kwa nini?
Kwa neema yake.
Kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Yes.
Kwa njia ya Adamu ilikuwa ni njia ya anguko
It was the way of
lililo katika Adamu.
Which was with Adam, who made us through Jesus Christ, who is the second Adam.
aliyetuangusha kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ni Adamu wa pili. Ndio maana anaitwa mwana wa Adamu.
That's why he's called the Son of Man.
Alibeba dhambi zote akalipa msalabani.
He carried all the sin and he paid it in the cross.
Adamu wa pili anakuja kututoa nje ya Eden ambako tulipata laana tukatupwa, anaturudisha ndani ya Eden ambayo ni Mungu aliiweka.
The second Adam comes to take us out of where we were cursed He restores back to the garden of God.
Adamu alipoteza ushirika kati ya sisi na Mungu
Adam, he lost between us and God
ndani ya bustani ya Eden.
inside the Garden of Eden.
Kila siku jioni Mungu alikuwa anakuja, wanaongea na Adamu, wanaongea na Eva.
Every day in the evening, God was visiting him. They were speaking with Adam. They were speaking with Eve.
Ni raha ya aina gani?
It was a pleasure.
Kila jioni Mungu anawatembelea, anaongea nao, maana ni mtu aliyemuumba kwa mfano wake, ni rafiki.
Every evening, God visits them. He speaks to them. Because it's the person who God created in his own image. He is a friend.
Sema amen.
Say amen.
Lakini Biblia inasema siku moja Eva akadanganywa, wakala tunda.
But the Bible says, one day, and Eve was lied. They ate a fruit.
Walipokula tunda wakagundua wako uchi, wakagundua wako uchi.
And when they ate that fruit, they realized that they were naked. They realized that they were naked.
Unapokosa utukufu wa Mungu ni kuwa uchi zaidi ya kuwa uchi.
When you lack the glory of God, it's being naked more than being naked.
Unapokuwa na utukufu wa Mungu ni kuvaa nguo zaidi ya nguo.
When you have the glory of God, to wear the clothes more than wearing the clothes.
Mwanzo 3:9.
Soma.
Genesis 3:9.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Uko wapi? Uko wapi? Nimekuja kuongea,
Yes.
I've come to speak to you.
nimekuja kukaa na nyinyi fellowship.
Yes.
I've come to
Uko wapi Adamu?
Yes.
fellowship with you. Where are you?
Where are you?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi yes.
Akasema nilisikia sauti yako ukiongea nikaogopa. Unamwonea aibu Mungu unayeongea naye siku zote, unaogopa kuonana naye.
You are ashamed to God who you speak. You are afraid of sin.
Kwa kuwa nini?
Kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Nimepoteza utukufu wako. Nikajificha.
Yes. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi?
Akamuuliza, nani amekwambia uko uchi? Je,
Je, umekula wewe matunda ya mtu niliyokuagiza usiale?
niliyosema usile
Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
ni huyu mwanamke nikala. Haleluya.
Amen.
Pale pale
Hallelujah. At that moment, instantly, curse started to come out.
pale pale laana ikaanza kutoka, kwamba kuanzia leo, sikiliza kazi ya laana, kazi ya baraka ni hii.
That from today, listen the work of curse. The work of blessing is this.
Akamwambia Adamu, walipomuumba mara kwanza kwa baraka, akasema nimekubariki.
He told Adam, when he created him and blessed him, he blessed him and said,
Akambariki akasema, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke,
Yes.
be fruitful and multiply.
mkaongezeke.
Be fruitful and multiply.
Baraka ina alama ya kuongeza, laana ina alama ya kutoa mambo mazuri, kupoteza.
Blessings, it has the mark of multiplication, but curse, it has the mark of removing and losing good things.
Sema amen.
Amen.
Say amen.